Katika msimu huu wa sikukuu, Haji Manara pamoja na familia yake wameamua kwenda zao katika nchi za Kiarabu ili waweze kusherehekea hiyo sikukuu. Lakini cha ajabu ni kwamba tunamuona bi mdogo tu, yani kama kawaida ya Manara, tunamuona bi mdogo halafu bi mkubwa hatumuoni. Sasa swali ni je, bi mkubwa yuko wapi? Anyway, hii video ameiposti hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, then akaandika caption inayosomeka: Shetani Marigia, Shetani Krishnei, Shetani Anyau, Shetani Fala tu, I like this song. Leo ndio nimejua kuna nyimbo inaitwa Shetani, halafu biti yake kama naijua hivi nahisi lile songi la kuku kapanda baiskeli. Kwa hiyo yuko very funny, yuko na furaha sana na watoto wake pamoja na mke. Anaenjoy na kufurahia nyimbo za Kiarabu, lakini wananzengo wamebaki wanaulizana kwamba Haji Manara, mbona katika hii picha tukizoom, Tunazoom, Tunamtafuta bi mkubwa, Hatumuoni. Where is bi mkubwa? Hilo ndo swali ambalo limekuwa likiendelea sana katika mitandao ya kijamii na watu wanakosa majibu na kujiuliza kwa nini au bi mkubwa hapendi hizi itikadi ama vipi? Maana mara nyingi tumemuona ni bi mdogo tu ndiye ambaye anatoka na Haji Manara, na hata ukipita katika ukurasa wa Haji utagundua kwamba mara nyingi amekuwa aki have fun, akila good time na bi mdogo ambaye unamuona hapo pichani. Lakini ukimuona Manara na bi mkubwa ni mara chache sana. Sasa nini kinaendelea katika hii ndoa? Kwa sababu tunaelewa kwamba ndoa ya Kiislamu inaweza ikawa na wake wawili, watatu, wanne, mmoja, lakini hakikisha kila kitu unawapa sawa, kuanzia upendo na huduma nyingine zote uwapatie sawa sawa, pasina kugwayagwaya.
Kwa matukio yote ya mwaka 2022. Leo tunacheza mechi ya mwisho ya mwaka huu 2022.
So wananzengo wamejitahidi sana kuuliza na hopefully tunategemea majibu kutoka kwa Haji Manara, kwa sababu amekuaga, uzuri ni kwamba anatoaga ufafanuzi juu ya kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake endapo watu watamuattack. Kwa mfano kile kipindi ambacho alikuwa anatakiwa kwamba wanawake zake wanavaa vibaya, wanavaa nguo za utupu, kwa hiyo akajaga kutoa maelezo na kusema kwamba kama yeye haoni tatizo, we nani kuja kumpangia maisha katika nyumba yake. Lakini baadaye tukaona wake zake wakaanza kujistiri na kuvaa vizuri. Kwa hiyo anatoaga ufafanuzi lakini pia anajirekebisha. So maybe labda na wakati huu pia atakuja kutoa ufafanuzi kwa nini bi mkubwa hatumuoni sana akiwa anatoka naye, huenda ikawa hataki. Maana kuna watu ambao sio mambo yao, na ukimwangalia vizuri yule bi mkubwa hapendi mambo ya kuonekana onekana kwenye kamera, kwenda kujirusha huko, kwenda kuzurura, hapendi heka heka. Sasa inawezekana yeye mwenyewe ndio hataki hayo mambo, na kama sio yeye mwenyewe ambaye hataki hayo mambo, basi Haji Manara atakuja kutuwekea sawa hili, kwa nini yuko sana na bi mdogo kuliko bi mkubwa. Hii ndio mahakama ya Instagram inakuja kujadili na kudiskasi kila ambaye ameamua kuishi maisha yake public. Ameitaka publicity, basi acha tumpatie publicity kwa kuhakikisha maisha yake tunayajua na tunayaelewa vile vile. Mimi sina la ziada. Bye bye.